Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Mtazamaji wa Shutikali TV, hapa nipo na Mzaramo wa Simba Sports Club akiwa na mwenzie leo amekuja
Mr. Mpogolo.
Huyu anaitwa Mr.
Mr. Mpogolo
Yes.
Mpogolo.
wakiwa wamekuja kuisupport timu yao dhidi ya Azam FC. Simba wameibuka na ushindi wa goli 2 lakini pia kukosa penalty. Mzaramo, habari yako?
Ah, safi. Hali vipi?
Safi, heri ya mwaka mpya.
Ah, nanyi pia.
Leo mmeibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Azam FC. Hongereni kwanza kwa hilo.
Hivi hatuwezi kusema ili neno la leo tuliaichishe kwa sababu sisi kwenye ligi hatuwezi kusema kwamba leo ndo tumeibuka. Tutaibuka kila siku, na sasa hivi tunajua wale wamekuwa wako kama fisi wanasubiria mkono udondoke. Sasa binadamu akiondoka mkono unacheza. Kwa hiyo akili yao wao wanajua ule mkono utadondoka. Kwa hiyo wanaufuata nyuma nyuma mkono udondoke. Kwa hiyo hiyo kwa wao wakae wasifikirie kabisa. Sisi sasa hivi hatuwezi kupoteza mechi mpaka yule kwanza ashuke chini yetu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na nyinyi hamwezi kukaa kwenye namba 1 mpaka yule naye ashuke.
Ah, yule atashuka, kwani we hujui? Yule atashuka. Moto wa utopolo ni moto wa kifuu. Ukiwaka kwa nguvu hapo hapo mbele unazimika. Huo ndo moto ambao wa utopolo, lakini moto wetu sisi wa kuni unakaa muda mrefu. Hata kama kuna upishi lazima uive. Moto wa kifuu unajulikana, ukichangamka tu unaharibika.
Bana Mzaramo, penalty haina mjanja, penalty haina mwalimu. Tunamsifu mpigaji au tunamsifu golikipa penalty ya leo?
Mpigaji hakuwa makini. Nadhani alikuwa anafikiria jinsi ya kupiga alafu akabadilisha mawazo. Kwenye upigaji wa penati ukishakaa unaenda umeuweka mpira chini, umesema napiga hivi, alafu pale pale ukasema nabadilisha kupiga, basi hiyo penati ni kupata aghalabu sana. Sisi tunaizijua penati zilivyo. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Bora wa mdakaji wa penalty naye.
Penati ilikuwa nyepesi ile ile, hata mimi ningedaka.
Mzaramo usiniambie.
Si kaenda chini, kwani penati si ilikuwa haina nguvu ile? Penati haina nguvu ile. Kaenda chini kaidaka ile penati.
Leo Pape SAKHO ndani na hatimaye akafunga goli. Unalipi la kusema? Maana watu wengi sana walikuwa wanakosa imani na mchezaji Pape SAKHO.
Kwanza nashukuru Mungu, Simba wenzangu wote sasa leo wamemuelewa, kwa sababu wachezaji wanavyokuja hapa kuna ile hangover ya hali ya hewa, alafu pia bado ujifunze, kwa sababu Simba ni chuo cha soka. Kwa hiyo kila mchezaji anayokuja hapa atajifunza na kuondoka. Ukitaka kuamini hilo, muangalie Chama aliyocheza huko kwingine mpaka imemchukua Simba, sio Chama huyo. Alafu umeona wamemchukua, lakini muangalie Miquissone aloambiwa huko juu alivyokuja Simba kawaka, wamemchukua timu bora kabisa Al Ahly. Lakini muangalie Emmanuel Okwi, anajifunza hapa, anapoona yuko tayari anaondoka, akiondoka akiishiwa anakuja. Kwa hiyo tukisema Simba chuo cha soka, tunatakiwa muelewe wenyewe wote kwamba Simba chuo cha soka, kila mchezaji anayekuja hapa anajifunza na atapanda. Yule SAKHO unayomuona sasa hivi, yule itakuwa hatari yule. Si unamuona SAKHO ile staili yake, unamuona Morrison staili yake. Sasa watu kadikadi sasa hivi watapewa sana kwa sababu hawashikiki na hawakabiki.
Tena cha kuongezea
Chris Kope ndani baada ya muda mrefu sana kukosekana alivyowafunga wapinzani kule Kigoma kwenye FA, hatimaye leo mwalimu amemwamini baada ya kutoka kwenye majeraha na amempa nafasi. Kiwango cha Chris Kope tukitegemee kwa muda gani? Leo umemshuhudia.
Nilikuwa naenda kumuona hadi mazoezini. Uzuri wake tunakutana na kwenda Muona mimi karibuni ya siku tatu mfululizo. Na mlimuona hata kule alikuwa anatia kamba. Ujue sasa hivi kwenye mastrika wetu wote, yani ukimwangalia John Bocco, ukimwangalia Meddie Kagere, yule Kope alikuwa ni mgonjwa, sio eh? Sasa anarudi kwenye kurecover, kwa hiyo tunategemea makubwa na akaja wakati mzuri kwa sababu tunataka kuchukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo yule lazima awe kama mwanzo alivyokuwepo yeye, na ukaona Simba imefika hatua gani, basi yule si ana umuhimu kwetu. Kwa hiyo kwenye hawa mastrika wetu na hakika sasa hivi watakuwa, unajua John Bocco nayo aliumia, toka alivyoumia alivyorudi bado hajarecover yule John Bocco wa mechi 3 goli 5. Bado sijamuona mimi, umeona eh? Meddie Kagere pia unaona kama hivyo anaanzishwa, anapoteza tena umakini, lakini kweli anapambana. Kwa hiyo tunapoelekea huku ni pazuri sana. Umeona kina Sakho amerudi mchezoni, mtamuona Banda atarudi mchezoni na wengine wote. Watu walikuwa wanamlaumu Kanuti, sasa hivi ukimwambia mwana Simba yote bwana Kanuti hafai, kiukweli kabisa hawezi kukubali. Au mwambie bwana Sakho hafai tumuache, hawezi kukubali.
Kwenye usajili Simba hapo kimya sana, mpaka baadhi ya mashabiki wanasema ah, mbona hatuelewi, kuna hili, kuna tetesi hivi. Vipi wewe kwa upande wako swala la usajili unazungumziaje?
Au watakuwa ndugu zetu Utoponga, alafu na watu mashabiki wenye miamko, kwa sababu ukiangalia sie tunajua sie tutakuja mwisho mwisho, kwa sababu wenzetu Utopolo wamekuwa wanakaa wanaangalia sie tumesajili nani, sie yani sie tunataka tuwa surprise, alafu tunaangusha vitu wanaviangalia, alafu wabaki na kilio, kwa sababu wale siku zote ni watu wasie Simba kuwapa huzuni, umeona? Ili tuende kwenye mfumo wao ule ule waliosema kwamba Simba sio wapinzani wetu, wapinzani wao Azam, ambayo Azam unamuona sasa hivi sisi tumekuja kumpola hizi tatu ili aendelee tena kuja chini, kushuka daraja kule, aende chini aporomoke. Maana walimuona alishinda goli 4 juzi, wakasema Azam ishakuwa vizuri, ishakuwa vizuri. Sio kwa Simba, awe vizuri kwa watu wengine. Wao washamzoea yule. Unajua Azam kama wao hawajafanya ile mambo yao ya michongo, Azam waga anamkazia Utopolo. Lakini Simba siku zote yule kila akija inakuwa kama fainali na tunampiga. Kupata ushindi ni aghalabu sana.
Kituo kinachofuata ni Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Mmejipangaje? Na ni lipi unapenda kusema kwa timu yako, kwa sababu msimu uliopita mlikosa kombe hili mbele ya Yanga mkienda fainali?
Kwanza tunawashukuru Wazanzibari. Kitendo kilichofanyika kama kitafanyika. Uliona uwanjani hapa leo kwenye pichi hatujaona kile kitu sijui G nini nini nini, hakuna. Na kule kama hakuna, sijui wanaandikaje, kuna mabango G nini sijui M M nini kule. Sasa kama hakuna basi kile kikombe tunaenda kuchukua, kwa sababu tumekuwa na roho mbaya. Hawa jamaa kama hakupo tutajua tufanye nini, lakini kama hakuna, kwa sababu kama kipo si hatuwezi kucheza bana. Mambo ya michongo michongo si hatutaki. Tunajua hakuna. Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo si tunajua hawa jamaa wanakuwa na mdomo mdomo. Hicho kikombe cha maji chumvi hawakipati. Sisi tutakwenda tunajiandaa na kimataifa, kwa sababu bado tunajitangaza kimataifa na watu Afrika nzima wanatuangalia Simba tunafanya nini, kwa sababu ndio timu inayojulikana kimataifa, inayopiga mpira mzuri na inayofanya vizuri kimataifa, tofauti na hawa wenzetu zaidi ya miaka 10. Hata ukiwauliza watu wengine, bwana kuna timu inaitwa hii hapa, hawaijui. Ina maana sisi tupo kwa ajili ya kule. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi tunaenda kuyafanya kule kama tulivyofanya hapa maandalizi. Kwa hiyo yanahamia kule. Kwa hiyo hii burudani ulioiona kule itakuwa zaidi, na kila mchezaji sasa hivi amekuja na morali ya peke yake. Leo umeona mfumo ile winga huku upande wa kulia imetolewa, hamna. Alafu Shomari anaenda mpaka kwenye kibendera anarudi. Anaenda mpaka kwenye kibendera anarudi. Lakini ndani pale umeona Kotei na Jonas Mkude alikuwa kazi yao kuhamisha mawinga. Mawinga na mafulbeki, msogee kule, wanapigiwa hao wanaleta ndani. Kwa hiyo hii Simba sasa hivi tunapokwenda ya kocha wetu Pablo, aisee, tunakwenda kutamu zaidi ya asali.
Shukrani sana.
Haya, asante.